The reason why there is that problem, sababu ya kuwa na hiyo shida, Bwana apewe sifa, ni kwa sababu already hatuja capture the mindset ama the mind that God, Yesu, Mungu alikuwa nayo wakati ambapo alianzisha hii kitu ambayo inaitwa Ukristo. Bwana apewe sifa. And that's why we are coming back to understand what does it mean by kingdom? What does it mean? What is required of us? Ni nini ambayo inahitajika? And in this case we find John the Baptist ambaye alizaliwa in a unique way baada ya mama yake kukosa mtoto kwa miaka mingi ambayo iliyopita. Bwana apewe sifa. And then God akatuma, Mungu akatuma malaika akakutana na baba yake akamwambia, kuanzia leo kuna mtoto atazaliwa, na huyo mtoto ambaye atazaliwa, it is because there is a preparation, hallelujah, that anahitaji kuprepare watu to the next level of the kingdom. Bwana apewe sifa. The kingdom that will bring result, the kingdom that must bring a fruit. Bwana apewe sifa. Can you turn to your neighbor once again and tell him there is a kingdom that before we pray it answers. Kabla hatujaomba inajibu. There is a kingdom that causes things to happen. Hallelujah. Praise the living God. Even kabla hatujasema tunahitaji, there is a kingdom that doesn't depend on the normal sacrifices. Anasema now the John the Baptist anazaliwa akiwa na mission, and the mission is to prepare the way for the king that he may bring the kingdom. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Kazi yake ilikuwa rahisi. I am here to prepare the way that the kingdom may come. Ufalme ukafike. The kingdom that does not compromise with the things. The kingdom ambao haina shughuli na vitu za dunia. Bwana apewe sifa. So akapewa information about the child ambao anahitajika kuzaliwa. Aleta mtoto akazaliwa. Na kutoka hiyo wakati alipoambiwa na malaika hakuongea tena. Bwana apewe sifa. Until the day mtoto alizaliwa, baba akaambiwa chukua kalamu uandike sababu hauongeangi. Alipokuwa anaandika akasema John. Hallelujah. Na from that moment Yohana akaelewa mission yake ni kutengeneza mapito ya Jehova. Hallelujah. So that Yesu anapokuja, people may understand what is expected of them. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Please turn to your neighbor once again and tell him, please be careful, be attentive, listen carefully. Hallelujah. Praise the living God. So Yohana Mbatizaji ameshazaliwa na purpose yake ni moja. And then baada ya amezaliwa, we said he understood my life is not just a normal like other people. Hallelujah. So he fed himself, alijisaidia na alijifundisha na alijitenga, akakaa jangwani for a reason that mahali jangwani atakapokuwa he will have an information about the king ambayo anaongea kumhusu. Praise the living God. And then akakaa jangwani for a long time. Mahali pale hapo ndipo watu walienda kumtafuta. Ndipo tunapata hii verse akiuliza ni nani amewaambia mtorokee radhi ambayo inaowakimbiza. Hallelujah. Ni nani amewaambia mtorokee hasira na ghadhabu ya Mungu? Because you have already understood there is a problem that is coming. Hallelujah. Praise the living God. And now you are running away from that problem. And then he said, there is only one way that can help you out of the wrath. Hallelujah. He told them, repent. Oh God. Turn to your neighbor and tell him, repent. The kingdom of God demands repentance. Write down in your book, the kingdom of God demands repentance. The kingdom doesn't come unless you learn how to repent. Praise the living God. Akawaambia haina shida. I know why you are running to the church. It is because unatorokea hasira ya Mungu ambao anamaliza watu kila mahali the way anavyotaka, sababu ya ghadhabu na hasira alizo nazo. Bwana apewe sifa. But even though ninajua hivyo, the only secret that you need to have that will help you to the next level is repentance. Verse 8, let's read together once again. Bring Forth fruit that is consistent with the repentance. When we talk about repentance, it doesn't, haimaanishi piga magoti, ambia Mungu nisamehe. Hiyo sio repentance. When we talk about repentance, it's not just Bwana apewe sifa, kupiga magoti na kuambia Mungu nisamehe. We have people ambao from morning to the evening, the prayer begin with the repentance. Baba nisamehe, Baba nisamehe. Baada ya masaa mawili, Baba nisamehe, Baba nisamehe. Baada ya masaa matatu, Baba nisamehe. Bwana apewe sifa. It simply means you are praying a prayer without faith. Because kama uliamini maombi ya kwanza ilienda, si ulisamehewa? Kwa nini umetenda dhambi tena basi? So it means kama kingdom ya Mungu itakuja katika maisha yako that is lacking in the whole world, katika dunia nzima hiyo ndio imekosa. The reason why your prayer are not answered because you are away from the kingdom. Hallelujah. The reason why Mungu ako karibu na wewe is because you are away from the kingdom. But the day the kingdom approaches your life, inapoingia katika maisha yako, he says, before you pray, I will hear. Hallelujah. But now the only key for you to enter to the kingdom is only one. Hallelujah. Repent, and that is what? Turn away. Turn what? Away. Praise the Lord. Turn to your neighbor, tell him, turn away. Geuka. Geuka katika njia unazozipitia. You see, when we say repent, tunamaanisha ulikuwa unaenda hivi, geuka. Anza kwenda njia ingine. It's not as simple as just a prayer. Hallelujah. It is ni hali ambayo inafaa ikusaidie kutafuta maisha yako na uangalie ni wapi utaanza kubadilisha, because every day we should be working on ourselves that we may be fit for the kingdom. Bwana apewe sifa. Ili tukawe sawa, tukahitajike ama tukaqualify to be the kingdom carriers. Listen, the kingdom has power. Bwana apewe sifa. Hii ufalme iko na nguvu. I am saying this. This kingdom has the power. We have the power for healing, the power for deliverance, the power for transforming lives. Bwana apewe sifa. Uko na power ya kila aina. A power of favor, power of grace. Mahali unaingia hali inabadilika, hewa inabadilika, mapepo zinaondoka. There is all type of power. The power of creation. Hallelujah. It is in this kingdom. Mahali ambapo ukitaka kuumba vitu zinaanza kuumbika. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Every company that you see in the world is that is a creation. There is a power in creation in the kingdom. Ya kwamba wewe unaweza ukawa CEO at the next company that has never existed in this world. But that is because you are already in the kingdom that creates. The jobs ambao haziko, kazi ambao hakuna, ukitembea kwa njia hakuna kazi, umetafuta kazi hakuna, but you don't even need the work. You need to come to the kingdom that has the power to create jobs. Praise the living God. It has the power to create. Iko na uwezo wa kutayarisha, ya kutengeneza. Bwana apewe sifa. But now this power inahitajika ibebwe na mtu. I wish we can have one of them or two of them kutoka hapa. Wakitoka kwa hii mlango, watatoka na imani ya kwamba they have the capacity to carry the power of God. Hallelujah. Praise the living God. They have the capacity kubeba uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu. Mahali ambapo unaingia kunakuwa na mabadiliko. Bwana apewe sifa. And this is what is expected of you. Hii ndio inatarajiwa kutoka kwako. But now the only key to approach this kingdom ambayo itasababisha haya yafanyike is only one. Remember, it is repent. God is looking for a carrier of the anointing. He is looking for a vessel. We, kwa nini hamwandiki? Mungu anatafuta chombo cha kubeba anointing. Oh God, praise the living God. I wish you are one of that vessel. I wish wewe ni hiyo chombo ambayo inahitajika na Jehovah. Bwana apewe sifa. God is looking for a vessel that can carry anointing, can carry favor. Hallelujah.
Chombo ambacho ukiingia kwa kampuni hata kama hawakuwa wanauza wanaanza kuuza because you are carrying favor. Anaangalia chombo ambao kinaweza beba mafuta. Anasema katika Timotheo, katika nyumba ya Baba hapa sasa kuna vyombo aina mingi, lakini kuna chombo itakayotumiwa zingine zibaki. Praise the living God. Anasema chombo ambacho kitakuwa safi. In other words, chombo ambacho kimerepent. The vessel that has repented. Please let me tell you, don't waste a day. Siku ni kubwa sana bila kuidentify shida moja ambayo inakusumbua alafu ubadilishe. Let me tell you for free, God will not use a careless woman, a careless man hatatumika. Please turn to your neighbor, tell him, if you are careless, don't wait. God will not use a careless man, will not use a careless woman. Why can't you start to change if you know you are careless? You see, you need to identify one by one. Unafaa kutafuta kamoja siku ya leo, unakashughulikia kanaisha, unatafuta kengine unashughulikia kanaisha. The reason for the poverty of many people is because they never work on themselves. You think devil is your problem. Shetani si shida yako. Wengi wanafikiria shetani ndiyo shida. Pastor, unajua mapepo imesababisha nisifanye kazi. Ah ah. Please, it is not devil. Usimuwekelee. You don't need to, hauhitaji kutafutilia ni nini? Yaani unajua pastor, mimi nikijaribu kufanya kazi inaanguka. Inaangukanga lini? Si kwanza uangalie ulifanya nini? Si ulilala ukaamka saa 4. Ukapata customer wameenda. That's carelessness. The God is not ready to use careless people. Can you turn to your neighbor and tell him, change, change from your carelessness. Change from your carelessness. Identify one of your mistakes and change it. Identify another one. Siku baada ya ingine. Ukijua unakasirika bure, anza kushughulikia hiyo hasira uondoe. Bwana apewe sifa. Ukijua uko na mushene, kwani kuna mtu ajuangi kama ako na mushene ama hana? Si unaongea habari ya nani? Si unajua hiyo ni mushene? Si uketi chini jioni jiulize, by the way, hii mushene mingi niko nayo, ufalme nitaingia? Haleluya. Yohana anawaambia nimekuja kutengeneza mapito ya Yesu. Anapokuja apate njia iko tayari. Endeni mugeuze hizi tabia zenu mbovu mbovu. Praise the living God. Careless people. Mtu ambaye Mungu anampatia simu leo anamwambia huo unasikiliza mahubiri ya online, kesho inapotea. Umepoteza hiyo simu. God is not interested in you if you are not changing from that carelessness. Praise the Lord. God is not interested in that carelessness. And then maombi mingi na carelessness mingi. Be careful na uombe sana uone mambo ikibadilika. Watu wakiombea simu, ulikuwa unaombea simu na ulipewa, ilienda wapi? Pastor, hata sijui niliweka wapi. Kwani ulikuwa na shida gani? Rekebisha hiyo carelessness. That's a carelessness. Praise the Lord. Kuna mtu nikimpatia hii kanguo kako na mwaka na kanakaa kama kampya bado. Nikimpatia leo kako na zaidi ya mwaka na kanakaa kama ni kampya bado. Hiyo kiatu iko na kama mwaka na bado inakaa mpya. Lakini kuna mtu nikimpatia leo, wiki 2 ikisha hii kiatu itakuwa imeinama. Utakuwa unaona anaenda hivi because already kiatu imeinama, nguo imechakaa, imekaa sijui nini. Geukia mwenzako mwambie be careful. Stop the carelessness. Careless people wanabarikiwa na Mungu, wanapata job, alafu wanalala sana, anasema sikujua ni alamu haikulia. How comes alamu haikulia? Alamu haikulia. Naenda kuambia muhindi alamu haikulia na saa hizi ndio umeajiriwa. Anasema ah ah. We need careful people. Turn to your neighbor, tell him be careful. Careful people. Tumekuombea hapa tukaomba, tukafukuza mapepo. We toka, toka, toka. Pepo zimeondoka, zimeachilia kifua yako, zimeachilia tumbo yako. Bwana apewe sifa. Kwa njia umekula mutura tena, ukifika na hapo umekula mutura, the next minute unasikia tumbo inaguruma brrrr, hapo ndani, brrrr, hapo ndani. Na umekula mutura ya juzi. Umepata mutura ilikuwa imepigwa juzi, iko tu hapo haija. Sasa ndio umekula. Pastor, niombee tumbo. Unaombewa tumbo aje? Tunaomba nini by the way? Pastor, kifua inauma. Tumeombea kifua imeacha kuuma.
The next minute unaenda kama umevaa vest, mgongo wazi, huko nje, mgongo wazi. Praise the Lord. Mgongo wazi, kifua yote iko nje. Yeah. Praise the Lord. Asubuhi mapema nguo imefika hapa juu. Asubuhi mapema, alafu unapita hapo sikonye ukienda, ukirudi jioni unaanza kukohoa. Unakohoa, unakohoa, unakohoa. Na pastor, unajua ile ugonjwa imenishika tena. Ulikuwa una expect nini ifanyike? Ukienda bila nguo, ulikuwa una expect nini ifanyike? Praise the Lord. What were you expecting? Wakati ulitoka bila nguo, ukaachilia kifua nje, ulikuwa unafikiria wewe ni mwanaume sana. Hiyo ndio wanaume mahali inapelekanga mtu. Can you turn to your neighbor, tell him carelessness, carelessness, carelessness. Hallelujah. The kingdom of God doesn't need careless people. The Bible says, turn. Geuka, huku unaenda ni wapi? Let me tell you, the way of God, njia ya Mungu ni nyembamba. Ni nyembamba, si kubwa. Ah ah. Si pale ati kujeni tu vile mlivyo twende mbinguni. Hiyo ni ya shosho. Ile ya kawaida hatuendagi vile tunataka. Praise the Lord. Watu ambao wanakuja, they are coming ready to change. And it's not that pastor has to force you. Ah ah. I have my journey, you have yours. By the way, niko na mengi saa hizi nafanyia kazi mimi nibadilike. Hallelujah. Na wewe si ufanyia yako, na mimi nafanyia yangu. Because all of us tuko katika safari, kuna mahali tunaenda. I want to change mine. Hallelujah. And that's why kuna vile uliniona nikiwa last time, saa hii siko hivyo. Because I'm working on my carelessness. Nimekuambia kuna mtu ukimpatia hata simu, the next minute kioo imevunjika. Ukishika simu umeangusha, kikombe umeangusha. Kuna maid unaweza andika kwa nyumba upate glass drawer mzima imeisha. Zingine unashindwa ni nini mbaya na huyu mtu. Akishika glass iko chini, akishika kikombe iko chini. Please turn to your neighbor, tell him you are not fit for the kingdom. Ukiwa hivyo, you can't be so careless like that. Kiatu umenunua saa hii, next time hata haiko. Mimi unajua hata nashindagwa sana, especially nyinyi wamama. Hebu tubadilisheni hii carelessness tuko nayo sana. Unaenda mahali unapata viatu zimeachwa, unashindwa huyu aliacha kiatu, alikuwa na shida gani? Umewahi sikia mwanaume amefua nguo imetolewa kwa kamba, imeibiwa? Sasa nguo ikimaliza siku 2 kwa kamba, una expect yule ako hapo nje afanye nini? Si anapita nayo. Unalala the whole day na una expect watoto wakule jioni, labda uwe mwizi. This kingdom haitaki watu aina yako. Watu ambao ni wazembe, hawataki kufanya kazi na wanataka kukula. Wewe ni nini mbaya na wewe? That is carelessness. Kuna mambo hatutawahi maliza. Hii ya pastor, unajua mzee wangu ananiachianga mia haki tukule the whole day. Sasa kama ndiye amepata atafanya. Na umekuwa useless woman wa kukaa kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni, unaosha vyombo, unalala, unaamka, umaskini utajaa hapo kwenu. That's carelessness. Toka nje kama wanawake wengine. Chukua mandizi, tembea nayo. Ukiona mtu muulize, tafadhali utachukua moja. Ndizi. Toka nje na mandizi. Kwa nini hutaki kuchoka? That is carelessness. We